Habari mabibi na mabwana, ni ule wakati wa kufuatilia masomo kwa yule ambaye anataka kutazama masomo kwa umakini mkubwa. Basi kwenye simu yake anapaswa tu kuandika Jadi Yetu endapo unataka kutazama masomo mbalimbali ikiwemo maandishi na masomo mengi mbadala. Utayapata masomo yote yanayofundishwa humo katika Asili na Jadi. Na pia usisahau neno kusubscribe, kwa maana kusubscribe ni kujiunga tu, kwa maana kujiunga na masomo ili yatakapokuja ima yatakapowekwa yakufikie kwa wakati. Utatazama chini ya simu yako pale, utaona kuna kineno hicho kimeandikwa kwa alama nyekundu na kitu kama kengele hivi na nini, basi vile vinakusaidia wewe kuweza kujiunga ili kuyapata masomo mazima na kuweza kushare kwa mtu mwingine na kucomment pia, kwa maana kucomment ni wewe pia kuweka fikra zako. Somo hili ni rasmi na limejikamilisha kwa ya kwake, ila unaweza ukazungumza umelionaje, likoje, kwa namna ambayo masomo yanaendelea kwa watu. Karibuni sana. Habari za leo wake kwa waume, ni mwendelezo wa masomo yetu tofauti ambayo tunaendelea kuelekeza na kufundishana kwenye kuishi kwetu. Kwa sasa tuko kwenye somo la SKAVIN. Somo la SKAVIN ni somo ambalo linatuambia baadhi ya maneno ambayo yameambatana huku yakiwa yametamkwa katika namna fulani. Maneno ambayo yameambatana lakini yameandikwa kwenye jambo fulani. Mfano, tunataka kuandika neno dia. Inapokuwepo hii tones moja tu, alafu ukaona hii de, alafu hapa mbele ina a, hii ni dia. Hii ndio dia. Kwa hiyo ukitaka kuandika neno kia, unaona inakuwa iko hivi, kwa maana hii tones ya nyuma hii kazi yake ni kukuonyesha kwamba hii inahusiana na ye, yani hilo tamko linahusiana na ye, lia. Unaona, unapata hivyo mia. Unaona, kwa hapa ni dia, kia, lia, mia, vya. Umeona, katika hii ndio inabadilika kidogo, inakuwa humu ndani. Hii ndio inakuwa sia. Endapo hapa kukiwa kuna a, hii ni mia. Hii kukiwa kuna hivyo, hii ni dia. Hii kikiwa kuna hivyo, hii ni sia. Hii ni lia. Hii ni kia. Hii ni dia. Hili ni somo la SKAVIN. Somo la SKAVIN ndio linatuonyesha namna ya vitu ambavyo vinaungwa kwenye baadhi ya hatua. Matamko mengine mengi yanaungwa kawaida, lakini hii ye, si ndio? Ye kama ya. Unaona mfano kama unataka kuandika Hili tamko linaitwa ya, hili sio ya. Kwa hiyo unapata tofauti kati ya ya na ya. Kwa hiyo katika kuendelea, nadhani huko kwenye masomo yaliyopita tumeshaweza kujua hiyo. Kwa hiyo huu ni muunganiko na hili somo linatuleta tuweze kuyajua haya kwa ufasaha wake. Kwa hiyo hizi ni herufi ambazo zinazungumzika, lakini ndani yake kuna ye. Unaona? Ukiandika tuseme hivi, hii ni cha, cha kawaida. Unaona? Lakini ukifanya hivi, hii ni chia. Chia. Hii ni sia. Unaona? Kwa hiyo hii tonsi ambayo unaiona iko kwa nyuma katika somo letu la SKAVIN, hii tonsi inakuwa tu inakwambia jambo lolote ambalo limechangwa na ye, herufi yote iliyochangwa na ye inakuwa iko hivyo, na ziko herufi zingine zimepandana, zina mwito wa nyuma, lakini masomo mengine yameendelea kuchanganua zaidi. Kwa hiyo tukitoka hapo kwenye ye, masomo ambayo yamechanganywa na ye, tunakuja kwenye somo ambalo limechanganywa na wa, ambayo SKAVIN ndio inatufundisha kitu hicho hicho. Kwa maana kama kwa, ukiona tumeandika hivi sisi Wabantu, hii ni kwa. Wabantu ambao bado walikuwa kwenye uchanga wa kuchanganua, wengine walikuwa wanaandika hivi, anataka aweke wa hapa alafu aweke na a. Kwa hiyo unaona kuna tofauti SKAVIN inavyotuambia. Hii na yenyewe ni kwa, unaona, lakini hii ni kiwa, kwa maana kwa, lakini ukitamka kwa ni hii. Unaona kwenye ufafanuo wa lugha hii unakuja hapa. Wewe ukitaka kuandika kwa nini bwana, lazima uandike hivi alafu ndo unaweka na hiyo nini hapa. Kwa nini sasa? Kwa maana kwetu sisi Kibantu ukisema kwa nini, zile ni mbili zinakuwa ni inatamkwa ni moja na tonsi mbili. Yaani hapa nimeshasema kwa nini sasa. Hii ni sasa pamoja ni saa moja. Unaona? Hii inakuonyesha namna gani hizi kwa zinaambatana kwenye ya kwetu. Kwa hiyo ukija hivyo unakuja kama ni chwa, utaona ni hivyo, iko hivyo tu. Unaona? Kama ni dwa, umeona hii ni d, ukiweka hapa na a, hii ni dwa. Kama ni bwa, unaweka b hapo, unaweka na hiyo alama, ukiweka hivyo hiyo ni bwa. Hii ni SKAVIN inatuambia. Kwa hiyo sisi ile bwa sio kwamba tunaenda tunaweka tena wa hapa mbele, haiko hivyo. Sisi tunaweka alama hii inaiwakilisha wa. Wa inatajwa mahala pake maalumu ambako yenyewe inatamkika. Lakini ukishaunganisha neno wa na kitamkwa kingine, moja kwa moja lazima uandike alama hii. Haya ndo mafundisho ya lugha ya Bantu Celebre, ili uweze kuandika kwa ufasaha wake na uweze kujua nini kimeendelea ndani ya hilo. Kwa hiyo hapa unapata kwamba hii ni chwa, hii ni dwa, hii ni bwa. Unakuja lwa, ukiweka tu hivyo hii inakuwa swa, kwa maana hii se kile kichanganywa chake kile kichanganywa chake kile unapoandikia moja kwa moja hapa ndo unapata kwenye somo la SKAVIN kwamba swa ima sia, ya kwake haitokei kwa nje. Mafundisho yamefundisha ya kwake hii inakalia ndani ya tumbo la se yenyewe. Kwa hiyo ukisema swa maana yake ni hii. Huku tayari wewe umeshatamka swa. Kwa hiyo kuna watu wanatofautisha, tuseme labda nta. Hii ni nta. Hii ni kujua sasa kwenye Kibantu hizi herufi zinatamkika kama zilivyo hivi hivi. Hii ni nta, alafu kuna tan. Hapa unaweka ni ile ta na n. Hizi ndo zinajipambanua zenyewe kwa maana ya kutamkika kivyake. Lakini ukisikia dia, kia, lia, mia, vya, chia, sia, hivyo lazima uende kule kwenye ile somo nimelokuambia. Ukisikia kwa, twa, chwa, mwa, swa, dwa, lazima uje hapa kwenye elimu hii. Ndio inakwambia habari za wa, dwa, dwa na vitu gani. Hii hapa. Kwa hiyo ukija sasa ukisikia kuna nta, sasa kuna mtu mwingine anafikiri labda nta na yenyewe Kibantu ina matamko yake. Hapana, ntafanya, unaandika hivi hivi n kwa maana n kavu na ta, hii ni nta. Alafu kuna tan na yenyewe ni hivyo hivyo, tan road na nini, ni kama T na N vimechanganyika, lakini huko kwenye lugha zingine ima misemo mingine kote unatokea kuviandika kwa namna vilivyo. Somo la SKAVIN linazidi kutufafanulia kwamba lazima tujue uwezekano wa hizi namna mbili zinazotenganisha mambo mbalimbali ikiwemo tia, kia, shia, hivyo, si ndio? Alafu tukitoka huko kwenye shia nini kila kitu au sia, tunakuja humu kwenye kwa, twa. Yote lazima tuweke alama hii popote ambapo unatamka neno ambalo limehusisha wa. Hii ndio inaendelea kutusaidia kwenye masomo. Kwa hiyo masomo umuhimu wake ni huu ambao tukitokea kujua kwa mapana tunatokea kujua kwamba mfano sisi Kibantu sha ni hii, lakini hapa ina tonsi iko hivi. Unaona? Hii hapa ni ukiweka hivi a, hii hapa inakuwa ni sha. Kama unataka kuandika shangazi, shamba, unajua mwenyewe. Lakini sasa hii ukiongeza kidoti kingine kwa chini hapa, kwa maana cha kusaidia hiki, ina maana hii ni she imechanganyika na ye. Hii inakuwa ni shia. Inakuwa sio sha. Ukitoa hiki ikabaki hivyo, hii inakuwa sha kawaida. Lakini ukiongezea hivi kingine kwa chini, maana yake umeileta ye sasa kwenye hii she. Hapa inakuwa ni shia. Akamwaga maji pale shia. Unahadisia kwenye mambo yako, utaandika hivyo. Hii she ipo na ye inayoendelea kukufafanulia. Hivi vyote vikitoka ikaja hapa, ina maana hii inakuwa sia. Hivyo niendelee tu kuwashukuru ya ndugu wote ambao tunaendelea na masomo. Somo hili la SKAVIN linatuambia ni herufi za aina mbili, ima mihemko ya misemo ya namna mbili, hiyo ndiyo inafanywa kuunganishwa katika kusema. Misemo mingine yote inaandikwa kama ilivyo kwa namna ya desturi ya maandishi ya Kibantu. Asanteni kwa wote ambao mmefuatilia somo, tuendelee kuwa pamoja kwa kujua mengi. Asante.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi.